Ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha, ndio wanaita walimu hawa el-kafaa, kutofautiana mazingira kwa hawa wanandoa wawili, mazingira yao, miji yao na maisha yao. Yapo makabila kwa lugha za kileo, kila wiki lazima watoke out. Wewe mazingira hayo huna. Ukimchukua mwanamke huyu, kama huna uwezo wa kumtoa kule aliko, ndoa hii haiwezi kudumu. Wao wamezoea kila wiki wanakwenda beach, Mikadi beach, sijui wapi sijui wapi. We weekend ni siku ya familia yenu, mnakutana nyumbani. Yeye wiki wanakwenda beach, nyinyi mnakutana nyumbani. Tunaenda kwa shangazi Kibugumo. Huku wanakwenda kukutana na ugali wa muhogo, unakwenda kula mama na mwanawe. Unajua mama na mwanawe? Yaani ugali wa muhogo kwa kisamvu. Nakwenda Kibugumo kula mama na mwanawe. Yeye kazoea mishkaki, koni na kadhalika ufukweni. Umempeleka Msanga Ngongele, akigeuka anaona nyani kima, kajitahidi kakuta kuku na bata wako pale. Ma hadhihi maisha, maisha gani haya? Kwa unapomchukua mwanamke ambayo mazingira yenu yanatofautiana, kwanza unatakiwa ujipime uwezo wako wa kumcontrol mwanamke, kumwelekeza na kumshawishi akakuelewa kwamba ahame katika maisha yale kuja huku. Mbaya zaidi, hilo ni tatizo, ila mbaya zaidi ikiwa kule kuzurura ndiyo ghariza. Na kuna watu wengine ima mwanamume au mwanamke, kule kuzurura ndio tabia ipo kwenye damu. Walgharizatu la tutraku, tabia iliyokuwa kwenye damu kuama ngumu. Ni bora uambiwe mlima wa Sekenke kule umehamia Tandika, kuliko ni mtu kuacha ile tabia ya maumbile. Yaani yeye kazoea tu. Unaweza ukahisi kama mwanamume labda ana wanawake huko, na kama ni mwanamke waweza ukahisi ana wanamume, kumbe ile tabia tu mwenyewe anajisikia raha. Anaweza akachukua 2000 apande daladala na kukwenda hakujui, anapanda anateremka, anapanda anateremka, kifika jioni anarudi, basi nafsi yake imeburudika. Ma la tastati yastati ghairuka, Ma la tastati yastati ghairuka, usiloliweza wanaweza wenzio. Wewe unaweza ukashtuka ukasema anaanzaje? Anawezaje mtu kutoa upepo mchafu hadharani? Lakini kuna mtu mwingine ndo anapenda mbele za watu, ndo anajamba hapo hapo. Lakini wewe unajisikia tabu, lakini ndo kanuni ya maisha. Ma la tastati yastati ghairuka, usiloweza wewe wanaweza wenzio. Yaani wewe unajiuliza inakuwaje sasa mtu anakwenda kugombania nafasi ya kuadhini msikitini, basi kuna mtu sio kugombea na kuroga anaroga. Jifundishe maisha haya. Sasa ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha ni sababu nambari 3, wanandoa kutofautiana miji watokayo, kwa sababu kila mji una tamaduni yake. Mimi nimeona, mimi Mdengereko kutoka Rufaia, nimeoa Mpemba. Mimi nimeoa Mpemba, lakini bahati nzuri mimi mwenyewe najitambua. Shemeji zangu wa Pemba wanajua shughuli iliyokuwa kwangu. Kuna tabia baadhi zinahusiana na makabila, kuna tabia baadhi zinahusiana na eneo fulani la watu. Kwa mfano, kuna tabia za ngoma. Hiyo ngoma sipoonekana huyo tatizo. Wapo baadhi ya watu kwamba lazima Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo anarudi. Jumanne na Jumatano na Alhamisi ndio wako. Ukifika Ijumaa, kibegi mgongoni, naenda ngomani. Unamchukua mtu wa sampuli hiyo.
Kwa watu kutofautiana mazingira ni tatizo. Watu wa adabu wana methali yao, wanasema alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto yoyote yule ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kutokana na mazingira anayoleleka nayo. Idha raaita rabbal baiti bitubuli dhariba fala tajibanna idha raaita alwalada laiban. Ukimuona baba mwenye nyumba ampiga ngoma, usishangae ukaona mtoto ndio mchezaji. Watu si wanarithishana huko? Mama muimba taarab na mwanawe anakuja kuimba, na yeye unamkuta mtoto wa kiume namna hii. Ndiyo, waman yushabi abahu fama dhalam, aliyefanana na mzazi wake hajakosea huyo. Afanane na wewe mzazi wake. Kwa alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, siku zote mtoto ni mwana mazingira, hujengeka kitabia kwa mujibu wa mazingira anayolelewa nayo. Sasa unapokwenda kuwa watu wa mazingira fulani, mazingira ya nyinyi siyo yenu, usipokuwa makini ndoa haiwezi kudumu. Wewe utataka kulazimisha mazingira ya kwenu na yeye atataka kulazimisha mazingira ya kwao. Kwa ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha sababu min asbabi kathrati talaqi. Hiyo ni sababu katika sababu zinazopelekea talaka kuwa nyingi. Wewe wa baiskeli unataka kuishi maisha ya kigarigari,